Muhali gani na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Karibuni.
Tayari miswada hiyo imekwisha pata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Miswada miwili ya fedha yasainiwa na kuwa sheria.
Tunasimamia jambo hili mpaka haki itatendeka. Tunaiamini mahakama, mahakama itatenda haki.
Mbunge Saidi Kubenea apandishwa kizimbani kisa ugomvi na mbunge mwenzake.
Mfanya biashara Yusuf Manji asomewa mashtaka ya uhujumu uchumi akiwa hospitali.
Na watu 7 wafa katika ajali ya moto huko Afrika Kusini.
Naam, Rais Dr. John Magufuli amekwisha saini miswada miwili ya sheria iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kuwa sheria, na sasa Tanzania ina sheria mbili mpya za masuala ya fedha. Sheria hizo mpya ni pamoja na sheria namba 3 ya kuidhinisha matumizi ya fedha ya mwaka 2017 na ile sheria namba 4 ya fedha ya mwaka 2017 ambazo miswada yake ilipitishwa na Bunge. Akisoma taarifa ya Spika, Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amethibitisha kupitishwa kwa miswada hiyo miwili kuwa sheria baada ya kujadiliwa na kupitishwa katika mkutano wa 7 wa Bunge ulioahirishwa leo.
Waheshimiwa wabunge, tunayo taarifa ya Spika. Katika mkutano huu wa 7 wa Bunge, Bunge lilipitisha miswada ya sheria ifuatayo. Mswada wa sheria ya kuidhinisha matumizi ya fedha ya mwaka 2017, The Appropriation Bill 2017, na mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2017, The Finance Bill 2017. Kwa taarifa hii, napenda kuliarifu bunge hili tukufu kwamba tayari miswada hiyo imekwisha pata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa sheria za nchi. Kwa hivyo sasa tuna sheria inayoitwa Sheria ya Kuidhinisha Matumizi ya Fedha namba 3 ya mwaka 2017, The Appropriation Act number 3 of 2017, na sheria ya fedha namba 4 ya mwaka 2017, The Finance Act number 4 of 2017. Waheshimiwa wabunge, hongereni sana kwa kazi nzuri, na kwa kuwa sheria hizi sasa zimeanza kazi, naamini utekelezaji wa yale ambayo bunge limeyapitisha umeshaanza tangu tarehe 1 aliposaini Mheshimiwa Rais.
Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Simon Sirro amesema wanaendelea vizuri kudhibiti mauaji katika wilaya ya Kibiti mkoani Pwani na muda si mrefu watakuwa na jibu la uhakika. IGP Sirro pia amewaonya vikali wanaohusika kupanga na kutekeleza mauaji hayo, kwani wote waliotumwa watapambana nao kwa namna watakavyokuja. Temaluge Kasuga ana maelezo zaidi.
Thank you very much, Mr. Riu. Thank you very much for
IGP Sirro ametoa kauli hiyo wakati akipokea magari 4 ya maofisa wa jeshi la polisi yaliyotolewa na serikali ya China yatakayotumika kupambana na vitendo vya uhalifu nchini. IGP Sirro akatumia hadhara hii kuweka wazi kwamba watapambana na wale wote wanaofanya mauaji Kibiti vibaya kama wao walivyokwenda vibaya.
Sisi wa Tanzania hatujazoea vurugu za namna ile. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wametumwa walifikiri Tanzania ni kama nchi nyingine, wataona majibu yake. Sisi tu kutoka zamani ni wamoja, tunapendana. Kwa hiyo wale waliokuwa wametumwa vibaya vibaya, na sisi tutawajibu vibaya vibaya.
Kama hiyo haitoshi, IGP Sirro akataka uwepo wa ushirikiano baina ya polisi na wananchi, ikiwa ni pamoja na kufanyika kwa ulinzi shirikishi unaoweza kuwa na majibu.
Suala la vikundi vya ulinzi shirikishi ni la msingi sana.
Kwa wenzetu kwa mfano Kibiti, Ikwiriri kule ambako nimepita pita sana, yale maeneo natakiwa watu wajilinde, kwa sababu ni mahali ambako hata pikipiki ya polisi haiwezi kupita na ni maeneo kidogo yako mbali sana. Kwa hiyo ulinzi ule utasaidia, na sio Ikwiriri Kibiti peke yao, lakini kwa nazungumza ni nchi nzima. Ukienda Mtwara, ukienda Lindi, kuona wenye vitu wa serikali, wenye vitu wa vijiji wanawajibika kwenye lile, kwa sababu kamati za ulinzi na usalama kwenye kata zinawajibika na swala la ulinzi na usalama kwenye kata. Kwa hiyo vile vikundi vya ulinzi ni swala msingi sana.
Kwa mujibu wa IGP Sirro, amesema Tanzania haikuzoea kupata matukio kama hayo, hivyo waliotumwa wasizani kama Tanzania ni kama nchi nyingine, watayaona majibu yake. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali imesema inaendelea na mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ili kusaidia upatikanaji wa madereva 21 wanaoshikiliwa na kundi la waasi la Maimai, wakiwa ni miongoni mwa madereva 24 waliotekwa. Wizara ya Mambo ya Nje, licha ya kusema wanaendelea na juhudi hizo za kutumia njia ya mazungumzo, lakini wametoa onyo kwa wamiliki wa malori kuacha kupeleka magari yao mashariki mwa DRC kutokana na eneo hilo kuwa hatari kiusalama kwa sasa. Rahabu Fred na maelezo zaidi.
Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje imeeleza kuwa msafara wa madereva hao ulishambuliwa na waasi wa Maimai licha ya kusindikizwa na wanajeshi wa jeshi la Kongo FARDC. Miongoni mwa malori yaliyotekwa 19 ni ya kampuni ya Alste, ambapo mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Wizara ya Mambo ya Nje Mindi Kasiga anaeleza hatua walizochukua hadi sasa.
Serikali ya Tanzania kupitia ubalozi wetu DRC umeweza kuwasilisha rasmi tukio hili kwa serikali ya DRC na kuiomba isaidie kuwaondoa Tanzania katika eneo la hatari kwa usalama wao. Aidha, kwenye taarifa yetu ya ubalozi tumesisitiza kuwa operation inayoendelea dhidi ya waasi na majeshi ya DRC ya serikali ya DRC inayotambulika kwa jina la FARDC dhidi ya waasi wa Maimai yatambue ama hiyo operation itambue uwepo wa Tanzania ama raia wa Kitanzania ambao wako kwenye eneo hilo kwa ajili ya kuwaokoa wakiwa salama. Mawasiliano moja kwa moja na madereva hao pia yamefanyika na yanaendelea kufanyika ili kujua hali zao, wanaendeleaje, lakini pia kiwango cha tishio la usalama wa maisha yao kwa sasa.
Lakini pia Kasiga akatoa ushauri wa wizara kwa wafanyabiashara na watu wengine wanaokusudia kwenda mashariki mwa DRC kuacha kufanya hivyo kwa sasa.
Tunaendelea kutoa rai tuseme, kwa sababu hali kwa kweli ni hii hali inayoonekana iko maeneo ya mashariki tu, yani Kivu kule. Sasa na kwa vile hili sio tukio la kwanza kufanyika dhidi ya Watanzania, kwa hivyo tunaendelea kutoa rai kama wizara kwamba tuzingatie kwanza hali halisi inayoendelea kwenye ile sehemu, lakini pia kama kuna safari ambazo zinaweza zikaepukika kupita kwenye hilo eneo, basi pia zinaweza kusaidia sana katika wakati huu ambao bado hatujajua hatma ya Watanzania wenzetu.
Madereva hao walitekwa Juni 29 mwaka huu katika eneo la Lulimba lililopo jimbo la Kivu Kusini, na kwa sasa kumekuwa na juhudi za kuhakikisha wanakombolewa wakishirikisha kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO.
Kampuni ya Alistair yenye malori ambayo madereva wake wanadaiwa kutekwa ilidai madereva hao walitekwa asubuhi ya Juni 29 baada ya mapambano kati ya askari wa serikali ya Kongo na waasi hao wa Maimai mashariki mwa Kongo. Nilizungumza na balozi wa DRC hapa nchini Mutamba Shampanga Jean Pierre kutaka kujua mkasa huo. Kuna taarifa kwamba madereva 21 wametekwa wakiwemo 18 wa Tanzania na watatu wa Uganda wametekwa na waasi kule mashariki mwa Kongo. Unaweza kutueleza hali ikoje ya mateka hao?
Wadereva wa kutekwa na mtu, hakuna maimai hata moja alimshika dereva hata moja. Ile sijue nani anazungumza ile story. Wale wa dereva wali, tunaweza kusema, lakini walifika sehemu moja, hakuna wa majimaji, wa majimaji wako nyuma yao.
Na wakasikia boka ya kuendelea mbele, kusonga mbele, juu wajue kama kuna watu wengine mbele. Sasa hivi serikali yetu inatokea Kalemi inaenda kule njia, nafikiri wakifika wanaona vitu tiko safe, wanaweza kupita kwa salama. Leo hii tukizungumza na wadereva wengine wako pale, kuna wadereva wengine walienda wanabeba basi wanaenda na wao weko pembeni sehemu ya Banro na weko safe.
Lakini Mheshimiwa Balozi, kampuni wanayofanyia kazi madereva hawa ya Alistair wamethibitisha kwamba madereva wao wametekwa huko mashariki mwa Kongo na magari yao matatu yameharibiwa kwa risasi.
Kampuni gani? Alistair?
Alistair, yeah.
Yes, nadhani alisema kwa haraka. Tutacheck tena, nafikiri alisema kwa haraka. Niliwapokea wote, ikuwe Alistair, ikuwe huyu Simba Dauji nafikiri jina yake. Nikawapokea wote, nikawauliza kama wanaweza kunielezea kweli kama wadereva wao wana shida au waliwakamata kwa mtu. Hakuna mtu hata mmoja. Walisimama ile sehemu, wanasikia kama wale wa Majimaji wanafanya shida ku mazingira ile wao walikuwa.
Lakini tufahamishe hivi sasa hali ikoje huku mashariki mwa Kongo?
Askari wetu ya serikali wanaendelea kufanyia kazi kule masehemu wale watu walichukua chukua ndogo ndogo ile wanaisha kwanza kuichukua, inarudi kwa mikono yetu, na fikiri Mungu akisaidia kesho tutazungumza story nyingine.
Maimai tunaweza kusema bado ni tatizo.
Maimai inakuwa tatizo siku zote. Si unajua Maimai inatokea tarehe comment on appelle 60 inaanza kwanza independence yetu. Wa Maimai ni kama watu wanasimama leo wanasema sisi tuna kadhaa hiki tunafanya hiki. Haina watu wa eco organization ya kusema ni watu wanatambulishwa. Na wewe unaweza kuwa leo unasema kesho mimi nakuwa Majimaji juu sitaki hiki sitaki hiki sitaki hiki.
Kuna shida gani ya kuwasambaratisha hawa Maimai kama ilivyofanyika kwa M23?
Shida ya Majimaji, kama mtu ajitambulisha hatuwezi kujua ni nani. Majimaji ni watu wanaishi mjini hivi, wanasimama sisi wa Majimaji, wanabeba silaha, wanafika hivi jioni, wanarudi kwao nyumbani, wanalala sawa hivi. Sasa hapa tunajitahidi kutengeneza kabisa, kuangalia juu ya amani ingie.
Turudi tena katika swala la madereva. Hivi sasa unaweza kutuambia wako wapi kule Kongo?
Wako sehemu ile ile tu, jina ya ile nani ni pembeni ya Fizi, haina mbali na Banro, ni pembeni ya Fizi. Kuna jina ile inanikimbia kidogo, Swahili yako nani nisumbua kidogo,
lakini wako katika hali nzuri.
Yeah, wao hawana shida.
Ni balozi huyo wa DRC akizungumza hapa na Charles Hillary kuhusu madereva ambao wamepotea, wameelezwa kutekwa huko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Azam News. Sasa tuende mapumziko mafupi.
Naam, tunawalika tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Serikali imesisitiza azma ya kupambana na vitendo vya ukatili na mauaji yanayoendelea wilayani Kibiti mkoani Pwani kwa kutafuta suluhu ya muda na ya kudumu ya kurudisha amani katika eneo hilo. Akiahirisha kikao cha 60 cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amesema serikali imeongeza udhibiti katika maeneo yote ili kuhakikisha vitendo hivyo haviendelei. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Rehema Salim huko Dodoma.
Wakati akihitimisha hotuba yake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumzia hali ya usalama katika wilaya ya Kibiti.
Mathalan, katika miezi ya hivi karibuni kumekuwa na mauaji ambayo nimeeleza awali ya kuvizia katika maeneo ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila raia wa Tanzania wakiwemo wananchi wa wilaya hizo za Mkuranga, Kibiti na Rufiji wanakuwa huru kufanya shughuli zao za maendeleo bila kuhofia usalama wa maisha yao. Serikali inaendelea kuchukua hatua za muda mfupi na za muda mrefu ili kurejesha hali ya usalama katika maeneo hayo.
Tumeongeza doria na vitendea kazi kwa askari. Vile vile tumefanya maamuzi ya kuunda kanda maalum ya kipolisi katika mkoa wa Pwani itakayojumuisha wilaya za Mkuranga, Kibiti na Rufiji, na tayari kamanda wa polisi wa kanda hiyo maalum amekwisha teuliwa. Hivyo natoa wito kwa raia wema katika wilaya hizo waendelee kutoa ushirikiano kwa serikali ili kuwezesha watuhumiwa wote kukamatwa.
Hata hivyo, Waziri Mkuu amesisitiza juu ya wanafunzi wanaopata ujauzito wakiwa mashuleni na kwamba serikali inaendelea na msimamo wake ule ule.
Mheshimiwa Spika, msimamo wa serikali wa kutoruhusu wanafunzi waliopata ujauzito kuendelea na masomo katika mfumo rasmi wa elimu ni kwa mujibu wa sheria na wala sio utaratibu mpya kama inavyopotoshwa na baadhi ya wanaharakati. Msimamo huo wa kisheria unalenga kuwafanya watoto wa kike wajishughulishe na masomo yao badala ya kushiriki kwenye vitendo vya ukiukwaji wa maadili. Lakini lengo hili pia nalo ni kuwaelimisha wazazi, kila mzazi aendelee kumtunza na kumwelimisha mtoto wake mambo muhimu na maadili mema ndani ya familia.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pia amegusia suala la migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji
ya mifugo nchini ili iweze kuleta tija na kuongeza mchango wake kwenye pato la taifa. Miongoni mwa mikakati tuliyojiwekea ni pamoja na kuwawezesha wafugaji kupata maeneo mahususi ya malisho ya mifugo yao na kuwapatia mafunzo ya stadi za ufugaji bora. Vile vile tumetoa maelekezo kwa maafisa mifugo kuwatembelea wafugaji ili kuwahudumia na kuwapa mafunzo ya ufugaji bora. Aidha, tumezindua mwongozo wa ufugaji bora nchini ambao utakuwa ni dira ya kuwaongoza wafugaji kuhusu namna ya kuboresha sekta ya mifugo nchini. Lengo letu ni kuwa na mifugo michache lakini yenye tija kubwa. Hata hivyo, tumekemea wafugaji wasilishe mifugo yao kwenye mashamba yenye mazao ya chakula na pia kuchungia kwenye misitu iliyohifadhiwa. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watakaokiuka agizo hilo au katazo hilo.
Nje ya ukumbi wa bunge, baadhi ya wabunge walikuwa na haya ya kusema.
Tumepitia miswada mbalimbali ambayo sasa inaipa serikali na wananchi umiliki kamili na uwezo mkubwa wa kumiliki na kusimamia rasilimali za nchi.
Baada ya takribani siku 95 za mivutano, mijadala na mambo mengi kuhusu bajeti ya mwaka 2017 na 18, bunge limeahirishwa hadi tarehe 5 Septemba mwaka huu. Nikiripoti kutoka hapa Dodoma, jina langu ni Rehema Salim, Azam TV.
Na bado tunaye Rehema Salim sasa moja kwa moja kutoka hapo bungeni Dodoma. Rehema, bunge ndio hivyo limeahirishwa hii leo. Mbali ya hotuba ya kuahirisha bunge ya waziri mkuu, nini kitu kingine ambacho kimejiri cha kusisimua bungeni leo?
Charles, pamoja na kuahirishwa kwa bunge pia kuliundwa kamati maalum kama umesikia kwa ajili ya kufuatilia madini ya almasi, ambapo kamati ya watu 9 iliundwa leo na Mheshimiwa Spika wa Bunge alitangaza na kutaja majina ambayo yatakuwepo kwenye kamati hiyo, na walikutana baadaye kidogo kwa ajili ya mipango ambapo hatujui lini wataanza utekelezaji. Ni kamati ambayo itadumu kwa siku 30 kama alivyosema Mheshimiwa Spika. Na hali kama unavyoiona sasa hivi wabunge wote wameshatawanyika, na ukizingatia wamekaa zaidi ya siku 90 hapa bungeni, na wengi wana shauku ya kurudi katika majimbo yao kwenda kuwapa mrejesho wapiga kura wao. Ndo hali ilivyo sasa hivi hapa bungeni.
Asante sana Rehema, tunakushukuru na sisi tunakutakia safari njema ya kurudi Dar es Salaam.
Na sisi tunashukuru sana kwa kama unavyojua Azam TV kwa muda wote tulikuwepo hapa katika kwa matangazo ya moja kwa moja kukuletea habari za hapa bungeni. Tunashukuru ni sana kwa wote ambao wametoa ushirikiano, wote waliokuwepo hapa na watazamaji wetu kwa ujumla.
Karibu tena katika jimbo lako. Asante. Ni Rehema Salim mwenzetu huyo ambaye amekuwepo huko bungeni. Naam, sasa moja kwa moja kwako Fatma.
Shukrani sana Charles. Hapa studio niko na Barua Mwakilanga. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya rasilimali kutoka Chuo cha Diplomasia hapa nchini Tanzania. Tuzungumze kuhusiana na swala zima la bunge letu limeahirishwa leo, lakini vikao vya bunge baada ya vimekuwepo kwa muda mrefu takriban zaidi ya siku 90 wako kule Dodoma. Umelionaje ama umeonaje mwenendo wa bunge mara hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwenendo wa bunge katika awamu hii haswa katika hiki kikao cha saba, mkutano wa saba wa bunge la 11 ni kuwa wabunge wote walikuwa wana msisimko mkubwa, wabunge wote walikuwa wana hamasa kubwa, hasa kutokana na mkuu wa nchi ambavyo namna aliinterfere yale masuala yote yanayohusiana na natural resources. Zile natural resources ndio vitu pekee ambavyo katika taifa la Tanzania vilikuwa vimebaki katika kutegemewa kwamba ndivyo vije vichangie katika economic development. Sasa katika kukua kwa uchumi ni kuwa sisi kama taifa ambao bajeti yetu asilimia kubwa sana ilikuwa ikitegemea ikiwa tegemezi, lakini tunavyo vitu ambavyo tuna uwezo wa kuvitumia, tuna uwezo wa kuvihandle vizuri ambavyo vinaweza kuchangia maendeleo ya taifa letu, hasa kuzingatia kwamba taifa letu ni katika mataifa ambayo ndiyo yana develop. Sasa maamuzi aliyochukua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni maamuzi ya kijasiri, ni maamuzi ya kupongezwa, maamuzi ambayo yameweza kusheki hata nyoyo za Mtanzania ambaye kiuchumi hatambui kitu kinachoendelea. Kwa hiyo wabunge wote walikuwa na hamasa kubwa, wakaingia wakachukua hatua ya kuweza kukaa kupitia sheria mbalimbali ambazo zilikuwa zina udhaifu, lakini hatimaye wameibuka na hizi sheria mbili, namba 3 na namba 4 ya mwaka 2017 ambazo kimsingi zimekwenda kabisa kusimamia masuala ya natural resources, rasilimali zetu, na hatimaye kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi sasa yanaanza kupatikana kupitia kodi za nchi.
Hatimaye zimekuwa sheria sasa baada ya kusainiwa.
Yeah.
Na wakati wa mjadala bungeni kubwa ambalo lilikuwa limejitokeza ni kambi ya upinzani ama wabunge kutoka upinzani wakilalamikia muda ambao umewekwa, kwanza uwasilishwaji wa miswada hiyo kwa hati ya dharura na pia muda wenyewe wa kujadili umekuwa mdogo sana, wakilalamikia hilo. Wewe unalionaje?
Malalamiko kama hayo ni vitu vya kawaida, lakini katika taratibu zetu za kisheria ni kuwa ile ilishatajwa na waziri wa sheria kwamba ni special bill, na kama ni special bill maana yake ilikuwa ina ulazima, ina uharaka wa kuweza kufanyiwa vile ilivyofanyiwa. Sasa mkihitaji muda zaidi, mkihitaji muda mkae mjadili wakati taifa linaingia pabaya, mnaweza mkajikuta mnapoteza zaidi kadri mlivyokuwa mkipoteza. Sasa
Haikuwa na athari yoyote labda kwenye swala zima la sheria zenyewe zitakuwa vipi? Na
katika mifumo ya kisheria hakuna athari, kwa sababu katika vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa katika utengenezaji wa sheria ni kuwa ushirikishwaji wa wale stakeholders, na tumeona pale Palamagamba Kabudi profesa wameitwa stakeholders, wamekwenda kutoa michango yao na michango yao imezingatiwa. Kwa hiyo taratibu zimefuatwa na uharaka ule hauna athari katika uchumi wa nchi yetu.
Hauna athari.
Hauna athari.
Baada ya hizi sheria sheria kuwa tayari sasa, sheria kusainiwa na kuwa sheria, kwa mtazamo wako unadhani Tanzania inaelekea wapi?
Tanzania inaelekea mahara Katika swala zima la rasilimali za nchi, sasa Tanzania inaelekea mahala ambapo ndipo tunapopahitaji, na inaelekea mahala ambapo sasa ule utegemezi wetu kwa mataifa ya nje unaweza ukaondoka kwa asilimia kubwa sana.
Kwenye swala zima la rasilimali.
Kama mmeona katika kipindi cha nyuma, wale watu wa Acacia wamekuja na wamekubali kufanya mazungumzo na sisi, lakini vitu ambavyo vitatucontrol ni hizi sheria sasa ambazo zitatucontrol katika mazungumzo yetu ya arbitration na negotiation. Kwa hiyo Tanzania inaelekea mahala pazuri kiuchumi na tunatarajia matunda mazuri tu kama usimamiaji utakuwa mzuri wa sheria.
Watu wanajiuliza hizi zitatumika kwenye hili ambalo limepita la Acacia?
La Acacia katika hizi zinaweza zitumike kwa sababu tayari katika arbitration kuna sheria ambazo nyuma zilikuwa zimewaguide Kwa hiyo hizi zitakuja kuprevail katika mambo yajayo.
Ndio ambazo Shukran sana Barua, nikushukuru sana kwa kuwa nasi hapa studio kwa usiku huu. Ni Barua Mwakilanga, mchambuzi wa masuala ya rasilimali kutoka Chuo cha Diplomasia hapa nchini Tanzania, tukizungumza mawili matatu mara baada ya kupitishwa ama kusainiwa kwa hizo sheria mbili mpya kwa ajili ya utunzaji wa rasilimali.
Turudi tena Dodoma. Mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea amefikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka kwa tuhuma za kumpiga nje ya ukumbi wa bunge mbunge wa viti maalum CCM Juliana Shonza, huku wenzake saba waliohojiwa pamoja naye na jeshi la polisi mkoani Dodoma wakionekana hawana hatia. Kubenea ameachiwa kwa dhamana, ambapo kesi yake itatajwa tena katika mahakama ya wilaya ya Dodoma Julai 26. Hii imekuja kufuatia kutokea hali ya kutoelewana baina ya wabunge wa upinzani na Shonza nje ya ukumbi wa bunge. Allen Silvery alikuwepo mahakamani mjini Dodoma na hii hapa ni taarifa yake.
Ni wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwasili mahakamani mara baada tu ya kuhojiwa na jeshi la polisi kuhusu tuhuma inayokabili ya kumshambulia mbunge viti maalum CCM Juliana Shonza. Wabunge wote wanane ambao wanatuhumiwa walifika mahakamani hapa kabla ya wengine saba hawajabainika kutokuwa na kosa lolote na Kubenea kuingia matatani pekee. Ndani ya mahakama, mwendesha mashtaka wa mahakama ya wilaya ya Dodoma Joseph Karayemaha ameiambia mahakama Kubenea anakabiliwa na tuhuma ya kumshambulia Shonza katika viunga vya bunge Julai 3 mwaka huu. Nje ya mahakama, wakili Jeremia Mtobesya akatoa neno mbele ya waandishi wa habari baada ya mahakama kumfungulia shtaka Kubenea.
Mteja wetu amefikishwa mahakamani akishtakiwa kwa kosa moja la shambulio la kawaida, common assault, ambalo ni kinyume cha kifungu namba 240 cha sheria ya makosa jinai sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Na kosa hilo lina dhamana, amedhaminiwa, na shauri hilo upelelezi bado hujakamilika na litakuja kutajwa tena tarehe 4 tarehe 26 mwezi wa 7, na tutakuja kujua status kama upelelezi ushakamilika au la. Tutahakikisha kwamba tunasimamia jambo hili mpaka haki itatendeka. Tunaiamini mahakama, mahakama itatenda haki.
Katika hatua nyingine, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema tayari kimeandaa jopo la wanasheria kufuatilia kukamatwa kwa mwanachama wao ambaye pia ni mbunge wa Kawe Halima Mdee. Kauli hiyo imekuja siku moja baada ya kukamatwa kwa mbunge huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Bawacha kwa amri ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi kwa kile kilichodaiwa kumtusi rais.
Kama chama tuna tayari tumeshaagiza watu wetu wa sheria, kwa maana kurugenzi ya sheria ichukue hatua kuanzia, tutaanzia na masuala haya ya Halima Mdee. Masuala bana sio mengi, najua yatakwisha leo, lakini baada hapa tutaanza kuangalia namna ambavyo sheria hii imekiuka katika utekelezaji wake. Kwa hiyo sheria hii ikishakiuka katika utekelezaji wake, maana ni kwamba tayari unaleta masuala ya matumizi mabaya ya madaraka, lakini pia unaleta uvunjifu mkubwa wa maadili ya uongozi wa umma kwa watu wenyewe ambao wanatoa maagizo. Kwa hiyo wakati tunafikiria kuanzisha mchakato wa kisheria kuwashtaki, tutamshtaki mtu wa mkuu wa wilaya ambaye alimweka ndani juzi, meya wa Chadema, Boniface Jacob, meya wa Ubungo, lakini pia hata huyu Hapi, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Baada ya masaa baada ya kuisha, tutaangalia tayari tumeshaagiza wanasheria waangalie namna gani ambavyo hizi sheria zimekiukwa na wakuu wa wilaya wengine wote ambao wameshasababisha mpaka sasa hivi tafrani dhidi ya viongozi wetu au dhidi ya wabunge wetu kuweka ndani kwa masaa 48 kinyume na utaratibu wa sheria yenyewe inavyoelekeza. Kwa hiyo
Ni Tumaini Makene huyo, afisa habari wa Chadema.